Hatima Yangu sehemu ya 5 na ya mwisho. Naam, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hatima Yangu, simulizi iliyojaa visa na mikasa ya kusisimua. Anayetuelezea kisa hiki ni mwanamke mmoja anayefahamika kwa jina la Tabu. Ni kipi ambacho kilimkuta Tabu katika maisha yake? Basi twende naye sambamba mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Tabu tayari amefanikiwa kujifungua na amejifungua mtoto wa kiume. Lakini mume wake Isaac alipopata taarifa kwamba mke wake amejifungua mtoto wa kiume, alifurahi sana. Alifurahi kiasi cha kwamba alipitia dukani kwenda kununua zawadi nzuri za watoto wa kiume. Na alipofika hospitali alimkuta mke wake tayari ameshajifungua. Lakini baada ya kumshika mtoto yule akamwambia Tabu, Tabu, mbona kama huyu sio mtoto wangu? Tabu anasema, nikajiuliza, unasema sio mtoto wako? Isaac alitupa zile zawadi chini. Akasema ndiyo, yani mtoto huyu umemfananisha sana wewe mamake. Ni wewe mama ni mbaguzi kweli. Yani kwa hiyo ukaona ukimfananisha huyu mtoto na mimi babake nitafaidi sana. Mtizame kule mpaka nguvu zimeniishia. Yani nilijua atakuwa copyright na mimi. Lakini sio vibaya. Naona hii pua ni kama ya mjomba wake, macho kama yangu, kama anakuja kama anakataa, ila sio kesi. Ilimradi tu nimepata mtoto katika maisha yangu. Asante Mungu. Asante Mungu kwa kunipa zawadi hii. Asante Mungu kwa kuniletea mtoto huyu. Amekuwa baraka katika maisha yangu. Asante sana. Kisha Isaac akasogea pale ambapo nilikuwa nimelala pale kitandani na kunikisi katika paji la uso akiniambia, pole sana mke wangu na pia hongera kwa kuniletea mtoto huyu wa kiume. Hujui tu ni namna gani ambavyo umenipa thamani katika maisha yangu, kwa sababu nilikuwa nachekwa sana, sio ofisini, sio nyumbani, sio kwa marafiki zangu, wengi wakiniambia kwamba mimi sina uwezo wa kuzalisha. Ukizingatia hata yule marehemu mke wangu aliyefariki naye hakubahatika kupata mtoto. Nadhani mke wangu alikuwa na tatizo. Asante sana mke wangu, nimefurahi sana. Nikamwambia asante, asante sana mume wangu, pia hongera kwa kuitwa baba. Akasema haya, haina shida mke wangu. Nikwambie tu mke wangu, kwa namna ulivyonipa furaha hii, yani wewe una maana kubwa sana kwangu na siwezi kufikiria maisha yangu bila wewe. Unanifurahisha na siwezi kustahimili wazo la kutokuwa na wewe. Yani zamani nilikuwa naona ni rahisi sana ukiniambia kwamba kama sikutaki ni bora nikuache, lakini kwa sasa nimeona kwamba siwezi kuishi bila wewe na siwezi nikakuacha abadani, iwe mvua iwe jua, mimi ni wako na wewe ni wangu. Kisha Isaac akaniambia tena, Tabu, hebu niangalie machoni. Niangalie, nitazame machoni mwangu. Tazama katika macho yangu na uone upendo nilionao kwako. Yani upendo wangu ni wa kwako peke yako moyoni mwangu, na sasa siwezi kuishi bila wewe. Nikamwambia asante jamani Isaac, yani unanifanya mpaka nijisi aibu. Haya basi natakiwa nipumzike kidogo. Akasema sawa mke wangu, hebu pumzika. Basi Isaac alikuwa amefurahi sana. Na alipofika nyumbani aliweka pati ndogo kwa ajili ya kuweza kumkaribisha mtoto wake wa kwanza wa kiume. Alialika ndugu jamaa na marafiki. Hata ndugu zangu pia walialikwa katika sehemu ile. Yani ilikuwa ni sherehe isiyo kifani. Yani katika maisha yangu yote niliyokulia, sijawahi ona furaha kama ile ambayo alikuwa nayo Isaac. Basi baada ya kutoka hospitali tulipokelewa vizuri. Mtoto wangu alipokelewa kama mtoto wa rais. Yani jamani, mtu akiwa na pesa kila kitu kinawezekana. Mama yangu ndipo aliponifuata akaniambia, ehe, umeona mtoto wangu? Umeona venye ulikuwa unataka kuzikimbia hizi baraka. Eti oh, mimi simtaki huyu mwanaume, sijui huyu mwanaume mzee. Umeona sasa alivyotuheshimisha. Yaani mtaa mzima saizi wanajua kwamba wewe ni mke wa tajiri. Kwanza umeenda nyumbani umeona tulivyobadilishiwa maisha. Yaani tangu kipindi kile ulivyomwambia kwamba Isaac wewe ni mjamzito, alitubadilishia mustakabali mzima wa maisha yetu. Yaani kata hizi katufungulia duka la familia, nyumba yetu kairekebisha, kavuta umeme, kaweka maji, yani pale nyumbani kweli panavutia. Yaani japo sio pazuri kama hapa kwako, lakini angalau na sisi tunaonekana tunaishi. Nikamwambia oh mama, sawa, lakini mama vipi ukimwangalia huyu mtoto? Mtoto amefanana na babake huyu. Mama akamwangalia yule mtoto akasema, kufanana na babake hajafanana. Naona amefanana na wewe. Vipi kwani? Kuna tatizo? Au mtoto umemwangalia umegundua kwamba ana tatizo lolote? Nikamwambia hapana mama, mtoto ana tatizo. Ila kuna tatizo kubwa sana. Kama lisipogundulika saizi, basi hapo mbeleni litakuja kugundulika. Mama akasema tatizo kubwa? Tatizo gani? Nikamwambia mama, huyu mtoto macho yake pamoja na pua imefanana kabisa na yule mtaalamu, manake huyu mtoto ni wa yule mganga. Mama akasema unasemaje? Nikamwambia ndo hivyo, huyu mtoto nimemgundua tangu kipindi kile, kwa sababu mume wangu mimi namjua vizuri kabisa. Japo mume wangu hataki kumchunguza sana huyu mtoto, anaamini kwamba huyu ni mtoto wake na hataki kusikia kitu chochote kile, kwa sababu kuna siku nilitaka nimwambie ukweli kwamba huyu si mtoto wake. Mama akanichapa kofi, pumbavu wewe, unasemaje? Unataka kutuzalilisha? Unataka turudi katika hali yetu ya kimaskini eh? Unasema kwamba huyu ni mtoto. Haya, umeshagundua kwamba huyu ni mtoto wa mganga. Haya, unatakaje sasa? Kwamba tumpelekee huyu mtoto mganga wa kienyeji, na huyo mganga atampa nini? Atampa mbuzi za wateja na kuku za wateja au? Nikamwambia mama, hujui tu ninavyoumia. Hujui mamangu ni kiasi gani ninavyopata maumivu makubwa katika moyo wangu. Kuna wakati, kuna kiwango cha maumivu ukifikia unakosa hata cha kuzungumza, unaamua tu kukaa kimya. Mama, maumivu ninayoyapata hayahesabiki. Maumivu ninayoyapata hayaelezeki. Najisikia vibaya sana kumuona baba wa watu akimhudumia vizuri mtoto huyu, akiwa na furaha kupitia mtoto huyu, kumbe sio mtoto wake. Na mbaya zaidi, anafanya kila kitu kwa ajili yenu, anawalea mamangu. Amuoni kama mnaongeza tatizo au mnataka siku akija kugundua ukweli mimi nije nifie humu ndani eh? Na ukizingatia huyu mwanaume anamiliki chombo cha moto mama, eh? Anaweza kuniua, anaweza kanipiga risasi mamangu. Mama, mimi katika maisha yangu mamangu, ulikatili furaha ya nafsi yangu. Mama, mimi binti yako Tabu, nimewahi kupenda, naijua maana ya kupenda, namjua mtu aliyependa. Najua kwamba Isaac ameanza kunipenda, lakini mimi nilikuwa simpendi. Mama, najua kwamba kama kuna mtu ambaye humpendi na unashindwa kumwambia, ni maumivu kiasi gani ambayo unakuwa unayapitia. Mama, nisimpende Isaac eti kwa sababu ya kumuonea huruma. Siku akija kugundua ukweli ataumia, atajihisi hana thamani katika ulimwengu huu. Tutampoteza baba watu, ukizingatia na umri unazidi kwenda. Mama, kwa nini unataka kunipa dhambi kubwa kiasi hiki? Mama, mimi si ni binti yako? Si uliniambia kwamba unanipenda kuliko kitu chochote kile? Sasa mbona amekuwa haya mamangu? Eh? Unanipa wakati mgumu sana mamangu. Mama akasema, wewe usiniletee methali zako hapa. Yaani unatakiwa kufunga huo mdomo wako. Funga huo mdomo wako na nisisikie chochote kile kuhusu mganga wa kienyeji. Na hilo neno mganga futa katika mawazo yako. Na yule mganga sahau kama tuliwahi kwenda kwa mganga. Tulichokuwa tunakitaka tumekipata. Kwa hiyo hayo mengine hayatuhusu. Na sidhani kama yule mganga anajua kwamba wewe tayari ni mjamzito. Na mimi nikikutana naye nitamwambia kwamba lile swala lilishindikana. Nikamwambia mama, hivi mama, kosa langu ni nini? Kosa langu ni lipi kubwa ambalo nimewafanyia nyinyi wazazi wangu? Ama kosa langu kubwa ni kuwafanya nyinyi kuwa kipaumbele changu, wakati nyinyi mnanifanya mimi kuwa wa ziada na mnanifanya mimi kuwa ni sadaka kwenu. Kwa nini mamangu? Na kingine, najua mimi ni makosa yangu, ndio maana nataka nimwombe msamaha mapema Isaac kabla mambo hayajawa makubwa na kabla hajaugundua ukweli mapema. Nataka nimwambie ukweli, sina amani ya moyo mamangu. Naishi katika jumba la kifahari, naishi maisha mazuri, lakini siyafurahii maisha haya hata mara moja. Huenda nyinyi mnafurahia maisha haya mnayoyapata kutokana na huyu mume wangu Isaac. Anawahudumia vizuri kwa sababu anaamini kwamba mimi binti yenu nimempatia heshima ya kuitwa baba, lakini yeye si baba wa huyu mtoto. Na vipi kama siku akaenda kupima vipimo kutaka kutambua kwamba huyu ni mtoto wake au sio? Mama akasema huko kwenye vipimo utampeleka wewe au wewe ndo na kimdomodomo chako ndo utampeleka? Nikamwambia sawa mama, haina shida. Nikamwambia sawa mama, kwa sasa naona nimegundua ukweli. Nimeugundua ukweli mamangu. Mama, mimi kwa upande wenu nitakuwepo kila mahali mlipo, lakini sitakuwepo kila wakati ambao mtakuwa mnanihitaji. Ninaposema najali furaha zenu, namaanisha hata uwepo wangu kwenu unategemeana na nyinyi, unategemeana na uhitaji wenu, lakini mbona nyinyi mnanitenga wakati mimi nawahitaji? Mama akasema bwana, hayo hayanihusu. Basi maisha yakaendelea na yule mtoto akazidi kukua. Isaac kiukweli alimpenda sana yule mtoto, lakini mimi nilikuwa najisikia vibaya sana. Nilikuwa najisikia vibaya kumuona Isaac akimhudumia mtoto ambaye sio wake. Basi kuna siku wakati Isaac akiwa anajiandaa kuelekea kazini, nikataka kuvunja ukimya. Wakati anajiandaa, nikamwambia mume wangu. Nikamwambia mume wangu Isaac, samahani. Akaniambia bila samahani mke wangu. Vipi, kuna shida? Nikamwambia hamna shida, lakini kuna kitu ambacho nilitaka tuongee mimi na wewe. Isaac akasema, oh, kuna kitu ambacho ulitaka kuniambia? Ni kitu gani hicho? Nikasema ni kitu ambacho kinahitaji muda mrefu sana wa kuzungumza mimi na wewe, na hatupaswi kuzungumza juu juu.
Na swala hili linahusiana na mtoto wetu Baraka. Isaac akasema, "Baraka amefanya nini? Kuna tatizo kwani?" Nikamwambia hapana mume wangu. Kipindi hicho Baraka mtoto wetu alikuwa amefikisha umri wa miaka 5 na tayari alikuwa ameshaanza kusoma, alikuwa anasoma shule za awali na Isaac alimpeleka shule yenye gharama kweli. Basi akasema sawa mke wangu, haina shida. Natamani sana kujua japo umeniambia ni baadaye, sawa haina shida. Nikamwambia sawa. Kiukweli kwa sasa nilikuwa nimejidhatiti kabisa kuweza kumwambia ukweli mume wangu Isaac ili asiweze kuendelea kuihudumia familia yangu, lakini kama ataamua kunitupa mimi pamoja na huyu mtoto basi iwe hivyo, lakini sikutaka aendelee kuhudumia damu ambayo sio ya kwake, kwa sababu yule mtoto kadri alivyozidi kukua alikuwa anaendelea kufanana na babake ambaye ni mganga wa kienyeji. Basi ulipofika usiku baada ya kumaliza kula, wakati tunaelekea kulala, mume wangu Isaac akaniambia, "Ehe mke wangu, unajua asubuhi umenitisha sana. Yaani siku nzima siku ya leo ilikuwa ni nzito sana kwangu. Unajua kuna wakati siku zingine hazitakiwi kuwa na masaa 24, ni kwa sababu ya yale ambayo tunayapitia katika familia zetu." Nikamwambia kwa nini mume wangu umesema hivyo? Akasema yani huwezi amini mke wangu. Yaani katika maneno yote ambayo umewahi kuniambia katika maisha yangu, hili neno la asubuhi kwamba kuna kitu ambacho unataka uongee juu ya mtoto huyu Baraka ni neno ambalo limenikosesha amani sana. Hata sijui, yani nimekuta neno hili limeninyong'onyesha sana. Sijui unataka kuniambia nini kuhusu huyu mtoto. Nikamwambia hata usifikirie sana mume wangu. Akasema hata usijali, nakusikiliza. Basi moja kwa moja ikabidi nipige magoti. Nilipiga magoti chini huku nikianza kulia. Nikasema naomba unisamehe sana. Naomba unisamehe sana mume wangu. Isaac akasema nikusamehe? Nikusamehe kwa lipi? Umefanya nini? Nikamwambia najua mume wangu, najua inaweza ikawa ni ngumu kupokea ukweli huo, lakini huu ndio ambao utabaki kuwa ukweli. Kidonda hichi kinanitafuna miaka yote na sidhani kama nitakuwa na amani kama nisipokuambia ukweli huu. Isaac akasema bado unaniweka njia panda mke wangu, sijakuelewa. Nikamwambia ni kuhusu Baraka. Akasema ndio, na asubuhi uliniambia kuhusu Baraka. Kwani Baraka amefanya nini? Nikamwambia ukweli ni kwamba mume wangu, Baraka si mtoto wako halali. Isaac akasema unasemaje? Ghafla jasho likaanza kumtoka Isaac. Alikuwa amevaa shati, nikaona anavua shati. Jasho likawa linatiririka mwilini huku akianza kutetemeka. Nikamwambia ndio maana nilikwambia swala hili natakiwa tukae kwa utulivu. Akaniambia unaniambia si mtoto wangu, ina maana ni mtoto wa Bernardo, si ndio? Ulinisaliti mke wangu Tabu. Eh? Ulinisaliti na Bernardo. Nikamwambia hapana, hata sio Bernardo. Bernardo nilishaachana naye kitambo sana, na Bernardo tayari saizi ana maisha yake na ana familia yake. Ukweli ni kwamba huyu mtoto ni wa mwanaume mwingine ambaye hayupo hapa. Niliogopa kutaja eneo ambalo yupo mganga. Isaac akaniambia ndio, kama sio Bernardo ni wa nani? Nikamwambia mume wangu, unakumbuka kipindi kile miaka 5 iliyopita uliwahi kuniambia kwamba mimi nina matatizo ya kizazi na tangu uliponioa hukuona dalili zozote za mimi kushika ujauzito. Akasema ndio nakumbuka. Kwa hiyo ndio kaamua kwenda kunisaliti. Nikasema hapana, taratibu mume wangu. Ndio maana nimeamua kukuambia ukweli huu, lakini maamuzi yatabaki upande wako. Akaniambia ndio, nakusikiliza. Nikamwambia ndio hivyo, lakini kipindi kile wakati niko katika heka heka za kutafuta dawa, kuna dokta mmoja ambaye nilienda kukutana naye. Lakini dokta yule aliniambia kwamba huenda wewe ukawa na matatizo ya nguvu za kiume, hivyo hauna uwezo wa kuweza kunizalisha. Kwa hiyo kutokana na wewe vitisho ambavyo ulikuwa umenipatia kwamba umenipa miezi 3, nisipopata ujauzito basi mimi nitarudi nyumbani. Lakini nyumbani nilipowashirikisha waliniambia kwamba kama wewe utaniacha basi nao wataniacha. Hata ndugu zangu pia waliniambia pia nao watanitenga endapo wewe utaniacha, ni kwa sababu ya hali ya kiuchumi uliokuwa nayo. Nikaona kwamba sina sehemu nyingine ya kukimbilia. Kwa hiyo ikabidi nikubali lile wazo la daktari. Mume wangu akaniambia, "Oh, kwa hiyo unataka uniambie huyu Baraka ni mtoto wa daktari, si ndio?" Nikamwambia ndio, lakini hajui kama mimi nilibeba ujauzito, kwa sababu baada ya pale aliniambia niwe narudi kila baada ya wiki. Lakini baada ya pale nilijihisi mkosaji sana mbele zako. Lakini nilipomwangalia mtoto huyu kwa 100% niligundua kwamba si mtoto wako. Kwa hiyo Isaac, nilikuwa naomba unaweza wa kunihukumu mimi kwa upumbavu wangu na kwa kuchukua maamuzi pasipo kufikiria, lakini mtoto wangu naomba uniachie. Mimi niko tayari kwenda kuishi sehemu yoyote ile, ili tu nisije nikakuvunjia heshima na kukushushia hadhi katika jamii iliyokuzunguka. Isaac akaanza kulia.
Akasema, kwa nini Tabu umenifanyia hivi? Kwa nini? Kwa nini unaipokonya furaha yangu? Kwa nini hukuniambia mapema? Kwa nini hukuniambia kwamba swala hili liko nje ya uwezo wako? Kwa nini ulifanya mambo makubwa kwa ajili ya kuweza kunifurahisha mimi? Kwa nini ulibeba msalaba mzito kwa ajili ya kuweza kuifurahisha familia yako? Kwa nini Tabu? Hata kama nilikwambia vile, ilikupaswa uweze kunishawishi na mimi niende kupima. Eti mke wangu, kwa nini? Mtoto huyo ameniletea heshima sana katika jamii kwa sababu wengi walikuwa wananicheka. Vipi kama akaja kugundua kwamba mtoto huyu ambaye najivunia kuwa naye si mtoto wangu? Utakuwa umenivunjia heshima, utakuwa umenipokonya furaha yangu kwa mara nyingine. Maisha yangu yatakuwa hayana thamani tena. Nikamwambia najua sana Isaac. Najua namna ambavyo unajisikia, lakini ningefanyaje sasa? Ningefanyaje wakati kila mtu alikuwa ananinyoshea vidole mimi? Kwa hiyo nimekwambia maneno haya, najua hutatamani tena kuishi na mimi. Kwa hiyo nitaomba tu, naomba uniache niondoke. Isaac akasema sawa, asante kwa ukweli wako. Naomba kwanza nijifikirie, naomba uniache peke yangu. Lakini nilimwambia maneno haya huku nikiwa naumia. Niliumia sana, niliona kabisa ile furaha ambayo alikuwa nayo Isaac miaka 5 tangu tumpate mtoto huyu Baraka ilipotea, iliyeyuka ghafla kama barafu iliyowekwa juani. Wakati nikiendelea kulia, ghafla nikahisi mtu akiwa amesimama nyuma yangu. Alikuwa ni Isaac. Akaniambia, samani Tabu, kuna sehemu ambayo nataka tuende mimi na wewe. Nikamwambia ni wapi Isaac? Akaniambia wewe tu, wewe tuende tu, hakuna kitu ambacho nitakufanya. Nikamwambia sawa. Basi moja kwa moja tukapanda kwenye gari, lakini ndani ya gari kila mtu alikuwa kimya. Tukatembea mpaka maeneo fulani hivi katika eneo la hospitali. Tulipofika katika hospitali ile tukakutana na dokta. Tulipofika Isaac akamwambia dokta aweze kumpima hususan katika swala zima la uzazi. Lakini majibu yalipotoka ilionekana kwamba Isaac hana uwezo wa kumpa ujauzito mwanamke. Isaac alilia sana, alilia kama mtoto. Ikabidi nianze kumbembeleza. Akasema, Tabu nimeumbuka mimi. Tabu nimeumbuka mke wangu. Uliniambia, lakini kama ningekubaliana na wewe tungetumia hata njia nyingine, tungeenda kuwafuata hata watoto yatima tuje tuwalee, lakini mimi nikajifanya mbishi. Nitafanyaje sasa? Kwa hiyo unataka kunipokonya Baraka wangu, unataka kuipokonya furaha yangu. Nikamwambia hapana, twende nyumbani, hapa si sehemu sahihi ya kuongea. Akasema hapana, sidhani kama naweza, sidhani kama nina nguvu za kwenda hata huko nyumbani. Nikamwambia nakuomba tafadhali. Basi kwa kuwa nilimwona mume wangu hayuko sawa, ikabidi mimi ndiye niendeshe gari. Basi tulipofika nyumbani, mume wangu akaniambia, Tabu, nakuomba kitu kimoja. Najua ni mengi ambayo umenifanyia ili uweze kunifurahisha. Hata hili pia najua ulifanya halikuwa kusudi lako. Ilikuwa ni kwa ajili ya kunifurahisha mimi pamoja na furaha ya familia yako. Lakini naomba endelea kudumisha furaha yangu. Naomba mtoto huyu usimwambie kama mimi sio babake. Naomba siri hii iwe baina yetu. Naomba unipe mtoto huyu kama zawadi yangu. Naomba, niko chini ya miguu yako. Nakuomba, nitamlea mtoto huyu kama mtoto wangu. Nitamlea pasipo kumbagua. Nitamfanya kama mtoto wangu kama nilivyomfanya miaka 5 nyuma iliyopita. Nikamwambia vipi kuhusu mimi? Mimi sitakuwa na amani ya kuishi na wewe. Akaniambia hapana, hapana Tabu. Naomba na wewe uendelee kubaki kwa upande wangu. Nikamwambia sawa. Lakini japo nilimkubalia Isaac kuendelea kukaa naye, ila nafsi ilikuwa inaniuma sana. Ikabidi nimwage Isaac kwamba natakiwa kwenda kumsalimia bibi yangu ambaye yupo huko jijini Mbeya na sijaenda kumuona muda mrefu sana. Isaac akaniambia vipi unaondoka na Baraka? Nikamwambia najua hofu yako ni kwa mtoto wako. Mimi siondoki na Baraka, Baraka nakuachia, ila naenda kukaa tu ndani ya mwezi mmoja nitafika. Basi Isaac akaniambia sawa, haina shida mke wangu. Sawa. Lakini wakati naondoka haikuwa kwamba naenda kumwangalia bibi yangu jijini Mbeya, wala huko jijini Mbeya sikuwa na ndugu yoyote. Ila nilichoamua ni kumwandikia barua mume wangu kwamba naona aibu kuendelea kuishi na mume wangu, naona aibu kwa kile ambacho nimekifanya. Nilimwambia kwamba Baraka ni zawadi niliyomwachia kama alivyoomba, ampende mtoto yule kama alivyokuwa ananipenda mimi na kama anavyojipenda yeye, mengine yatafuata. Nikaamua kutoka mbali na familia yangu, nikaamua kutoka mbali na mume wangu, nikaamua niende katika vijiji vya mbali ili kuanza maisha ya kawaida. Na nilipofika huko nilikuwa ni mwanakijiji wa kawaida tu.
Nilikuwa ni mwanamke maskini, sikutaka mwanaume yoyote anisogelee katika maisha yangu. Kila mtu alikuwa anataka kujua chimbuko la familia yangu ni ipi, ni yapi ambayo alinikuta, lakini hakuna mtu ambaye alifahamu historia yangu. Naam, na huo ndio mwisho wa simulizi inayokwenda kwa jina la Hatima Yangu. Ni kipi ambacho umejifunza kupitia simulizi hii? Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine. Usikose kuendelea kutufuatilia. Hatima Yangu.